Ni 42101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on air. Kabla yote ningekuomba subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment, follow page yetu Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, utakometisha kinoma noma. I say, leo nimekuletea mtu ambaye anamtumikia Mungu bwana, mwanadada mmoja mrembo sana afu anamtumikia Mungu. So tutakwenda kupiga naye mastori mawili matatu kuhusiana na kazi ya kihuduma na kazi ya kimungu. So leo tumeamua kukuletea vitu vya tofauti kabisa. Sasa ni aje?
Salama za kwako?
Namshukuru Mungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Walio wengi sana hapa labda wangependa kujua jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Aziza na ninaishi Cleveland.
Aziza. Unaishi wapi?
Naishi hapa Cleveland hapa.
Anaishi Cleveland bwana. So leo tunakwenda kupiga naye mastori mawili matatu kuhusiana na kazi ya kitume. Vipi we ni mwanakwaya, si ndo maana yake?
Ndiyo, mimi ni mwanakwaya.
Unamwimbia Mungu.
Ndiyo kabisa.
Kazi hiyo ya wanakwaya ulianzia wapi? Kuanzia Afrika au ulianzia hapa Marekani?
Nilianza tangia Afrika nikiwa mtoto. Nilikuwa napenda sana kuimba kwaya.
Alright. Ulisema kwamba wewe ulianzia kuimba tangu bado ungaliki mtoto kabisa. We unaingia kanisa gani?
Mimi naingia kanisa la Methodist.
Oh, Methodist.
Ndio.
So wewe ulijuaje kwamba una kipaji cha kuimba? Kwa sababu kuna watu wengine wanapelekwa tu na mkumbo, yani anaona marafiki zake wanaenda na yeye anatamani tu kwenda, lakini kuna watu wengine kabisa ni Mungu tu anamtuma, anaanza kuambia wazazi wake kwamba mimi nahitaji kwenda kanisani, vitu kama hivyo. Kwa wewe ulivyoanza kwaya ulianza vipi?
Mimi naweza sema kama ni Mungu ndiye amekwenda kunituma kwa sababu yaani ni kipaji ambacho tu nilizaliwa nacho kwa sababu nilikuwa mtotoni nilikuwa napenda sana kuimba. Japokuwa sikukuwa na bado sijaanza kuimba kwa, lakini nilikuwa napenda sana kuimba, utakuta nilikuwa mimi mwenyewe naimba. Kipindi kabisa nilikuwa napenda sana kuimba.
Wow, ulikuwa unapenda sana kuimba. Ni changamoto gani ambazo huwaga unazipitia kwenye mambo ya kitume? Unajua hiyo kwaya ni kama vile mahubiri. Na kila mahubiri lazima kuwe na changamoto. Wewe changamoto gani ambazo unazipitiaga?
Ndio, changamoto ni nyingi sana kwa sababu watu wengine wanakwenda kuniambia kama niache kuimba, unanizeekesha, mimi bado mtoto, nacheza vitu vya Mungu, ni focus kwanza kwenye masomo. Wengine wanaambia kama eti napenda sana vitambaa sana, eti nakuwa nazeeka sana nishavaa vitambaa. So changamoto ni nyingi sana.
Kweli.
Kama
Kwa unavyosikia kwamba mtu anakuambia kwamba unavaa vitambaa, unazeeka, wewe mtu akikwambia hivyo huwaga unajisikiaje?
huwa najisikia mbaya kwa sababu kuvaa kitambaa sio tu unazeeka. Mbona Waislamu wanavaa vitambaa? Waislamu wanavaa vitambaa kwani wanazeeka? Kuvaa vitambaa sio kuzeeka.
Hivi kwa hamwezi mkaanza kuimba kwaya bila kuvaa vitambaa?
Kanisa yetu aliruhusu, kutokana na kanisa, ni kanisa yetu aliruhusu kuimba bila kitambaa.
Unaweza kuimba vitambaa. Hivi kitambaa kile unachokivaa, mnachovaaga huwa kinamaanisha nini?
Kile kitambaa kimetoka katika mwandiko ambaye inakuambia kama mwanamke akiwa na sala anapaswa afunike kichwa chake.
Kweli.
Ndio.
Wow, kumbe upo vizuri sana, kazi nzuri sana kweli kweli. Unajua wanakwaya bwana, nyie mnapitia mambo mengi sana na ni vizuri sana kweli kweli. Na vipi kuhusiana na familia yako? Familia yako baada ya wewe kuanza kusema kwamba unataka kwaya, walichukuliaje?
Familia yangu ilichukua sawa, lakini ilifika kipindi ambacho nilikuwa napenda kwaya sana kushinda shule. Yaani narudi shule, sitafanya ma homework, nakimbilia kwayani. So wazazi wangu hawakuwa wanapenda kile kitu. Walikuwa penda mimi ni focus ya shule kwanza ndio nilikuwa na mambo ya kwaya. Lakini nikasema hapana, siwezi nikaacha kwaya kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani mwangu.
Wow. Lakini wazazi bwana wanasemaga kwamba mtu akifuatilia sana mambo ya kwaya, labda kule kwenye kwaya kuna watu ambao wanapenda sana, anapenda kwenda kuonana nao, labda wanaume, vitu kama hivyo, labda walikuwa na shaka, walikuwa wanakutilia shaka. Wewe vipi hiyo kitu, mtu akianza kushakia kwamba labda unaenda kwayani kwa sababu ya mwanaume, wewe unajisikiaje?
Kikweli najisikia vibaya kwa sababu mimi siendi kwaya kwa sababu ya wanaume. Pale kwenye kwaya kila mtu kuna kitu ambacho kimemleta, lakini mimi kabisa kitu ambacho kimenileta pale ni kumtumikia Mungu, kumwimbia Mungu, kumsifu Mungu tu.
Ndio.
Wala si sababu ya wanaume kabisa.
Wow. Hapo tunazidi kufunguka bwana na mwanadada mmoja mwimbaji mzuri sana hivi ambaye jina lake ni Zaina. So Zaina, hivi kuna watu wengi sana labda wakiwa na kuwa kwenye makuzi yao waga wanatumia ma nickname mengi sana. Wewe hivyo nickname yako inaitwaje?
Nickname yangu inaitwa Larene.
Larene.
Zizi. Yeah, Zizeo, Zizeo. Yeah.
Na hilo jina, hayo majina yametokana na nini?
Larene ni jina ambayo nimepewa na mjomba wangu. Kipindi nilifika Marekani alikuwa ananiita Larene. Zizi ni jina ambayo nimepewa katika shule kipindi ambacho Waamerika walikuwa wanashindwa jinsi ya kupronounce. Na jina langu walikuwa wananiita Zizi, Azizi hivyo. Sasa nikaamua tu ni banze niita tu basi hivyo tu, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilipenda.
Yeah, okay. Kwa sasa hivi unaimba kwenye kundi au unaimba mwenyewe kabisa?
Ndio, mimi naimba kwenye kundi ya Ushindi.
Inaitwaje?
Inaitwa Ushindi Kwaya.
Ushindi Kwaya. Na watu wengi sana labda walitarajia kwamba kuona Zaina bwana anaanza kurekodi nyimbo zake peke yake na kuposti kwenye mitandao ya kijamii, kama vile kumtukuza Mungu. Sasa hayo mambo watu wengi sana walitarajia labda kuona yanatokea. Wewe vipi kuhusiana na upande wako? Una mpango wote wa kuanza kuimba peke yako au vipi?
Hapana, sina mpango wote wa kuanza kuimba peke yangu.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu sijakuwa na ile experience ya kuimba mwenyewe.
Oh, kumbe.
Ya kwanza hivyo mwenyewe. So nimekundi.
Okay. Oh, kwa wewe bado hujakuwa na experience labda ya kujitungia nyimbo mwenyewe au vipi?
Yeah, yani kama hivyo ya kujitungia nyimbo mwenyewe.
Wow. So labda unaweza ukawaambia nini watu ambao hawapendi kufuatana mambo kwaya, wanaosema kwamba kwaya ni kama vile kujizeekesha? Nini ambacho unaweza ukawashauri?
Nitakwenda kuwashauri waache kujidanganya. Kwaya ina mtukuza Mungu na raha yake. Unaimba pale unahisi ule uwepo wa Mungu kabisa, unakwenda kuimba kabisa. Kama wewe kweli unamtumikia Mungu, ushakuwa unaimba kabisa, unasikia ile uwepo wa Mungu kabisa kuna ndani mwako.
Wow. Sawa.
Kuimba kwa sana sababu inabadilisha kwanza maisha yako, kwa sababu wewe yani unakaa vile unahubiri, unaona, unakwenda kubadilisha, yani unakwenda kuhubiri watu na unakwenda kujirekebisha katika maisha yako. Kama unafanya kitu ambayo unakwenda kujirekebisha. Unakuwa mwanamke mzuri, you know.
Ndio. Wow.
Yeah.
So labda watu labda walitarajia labda kabla hatujamaliza kipindi hiki, labda utuimbie kidogo nyimbo yako ambayo unaipenda sana kwenye kwaya na unapendaga sana kuimba ukiwa shuleni, wapi, hadi mitaani, yani hata nyumbani tu ukiwa umekaa inakujia. Kwa nyimbo gani ambayo unaipendaga labda ya kwaya ambayo unaweza kutuimbia hapa?
Mimi napenda sana kuimba sifa na maabudu. Nikishakuwa sehemu naimba. Yeah, nakuwa napenda sana kuimba kabisa.
Hebu tuimbie kidogo hapa.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Amen, amen.
Siwezi kueleza. Siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Wow. Wow. Kumbe una sauti nzuri kweli, kweli ni kipaji chako bwana. Da! I say, umeimba vizuri sana, upiga mwingi kabisa, umejitahidi sana. So hongera sana kwa kuwa na kipaji kizuri cha kuimba. Endelea kumtumikia Mungu kama kawaida. So labda neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Kaka Jambazi TV na watu ambao wanakusikiliza.
Ndio, nitakwenda kuambia waendelee kusubscribe kwenye YouTube yako, wa comment, wa share. Wasisahau pia kusubscribe kwenye Ushindi, nani ya, kwenye kwaya yetu ya Ushindi Kwaya.
Wow.
Waende kusubscribe na kulike.
Wow. Huyu hapa ni Kaka Jambazi TV, The Golden Voice. Nilikuwa na mwanadada mmoja mrembo sana wa kwaya. Leo nimeamua kuwaletea kitu cha tofauti kabisa. Nafikiri mshazoea sana wasanii wa kidunia kama wanavyosemaga. Leo nimeamua kukuletea mwanakwaya ambaye anajulikana kwa jina la Zaina, mtoto mmoja mzuri sana. Mimi ni The Golden Voice Kaka Jambazi. Ningekuomba follow page yetu Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment. Follow page yetu Kaka Jambazi TV. Thomas Mjeda nyuma ya mic na Juma. Sina la ziada, chao chao.